Shauku ya wajawazito wengi ni kutaka kujua maendeleo ya mimba toka siku anajigundua kuwa ni mjamzito mpaka siku ya kujifungua. Ili kufahamu hayo yote kuhusu maendeleo ya mimba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, fuatilia chaneli yetu kufahamu zaidi. Katika video hii tutafahamu kuhusu mimba ya miezi mitatu inakuaje. Kama una mimba ya miezi mitatu tarajia mambo haya yafuatayo: kichefuchefu na kutapika, japo kwa baadhi ya wajawazito waliopotea miezi mitatu ya ujauzito. Kupata choo kigumu, kuhisi tumbo kujaa gesi, kupata kiungulia, matiti kuvimba, kuwasha na kuongezeka weusi sehemu ya chuchu, kuwa na uchovu kuliko kawaida, kizunguzungu na kichwa kuuma, kuongezeka kwa hamu ya kula na kuchagua vyakula vya aina mbalimbali, mabadiliko ya kitabia, kuongezeka kwa uteute unaotoka ukeni. Dalili hizo ni za kawaida kwa wajawazito na huisha mara baada ya kujifungua na zingine huisha tu baada ya siku kadhaa. Ila kama zitakufanya kuwa na hali mbaya sana, ni vizuri kumuona daktari kwa msaada zaidi. Pia kuwahi au kuchelewa kuziona dalili hizi kabla au baada ya miezi husika isikupe presha, kwa sababu mimba huja tofauti kwa kila mtu na dalili hizi haziwezi kuwa sawa kwa kila mtu au kwa kila ujauzito wako. Kwa maendeleo ya mtoto tumboni, mimba inapokuwa imefikisha miezi mitatu, mtoto anakuwa amekua mpaka kufikia urefu wa inchi 2 au inchi 3. Mifumo mbalimbali ndani ya mwili wa mtoto inakuwa tayari imeshatengenezwa na ipo tayari kwa kufanya kazi. Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.